Maoni kuhusiana na tukio hilo la kutekwa kwa Mohammed Dewji ambalo limeibua simanzi kwa Watanzania kutokana na mchango wake mfanyabiashara huyo katika uchumi na ajira hapa nchini. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa Tanga, Zanzibar na Arusha kupata mitazamo yao baada ya kupatikana kwa Dewji.
Kwanza ni faida kwa nchi yetu. Kwanza inaonyesha ni namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema katika kukabiliana na matukio kama haya. Ingawa siku zenyewe zimekuwa ni ndefu, ni siku 9, lakini tunashukuru ameweza kupatikana akiwa mzima.
Mo amepatikana akiwa salama salimini. Kwa sisi kama wakazi wa Tanga, mashabiki wa Simba, tunafurahi na tunashukuru Mungu amepatikana akiwa salama.
Jeshi la polisi nalo liende mbali zaidi, lisishie tu hapo kwamba Mo amepatikana basi tufanye sherehe na vigelegele, wakati hatujui kesho nani tena mwingine atatekwa na hatujui Mo alikuwa wapi.
Tunafurahi sana kwa kweli. Kusuasua kwa ajira ni kwamba wafanyakazi katika mazingira ya aina ile lazima hata wenyewe hatima yao walikuwa hawajui kuhusu ajira zao zikoje. Hata uzalishaji kwa sisi ambao tunategemea huduma kupitia yeye taasisi yake tulipata wasiwasi.
Kupatikana kwa Mo kwa sababu alikuwa ameshaanguka michezo kwa kweli, lakini hapa kupatikana kwake tumeona tumepata faraja wana michezo.
Wananchi kwa nchi nzima nadhani watakuwa wamefurahi kwa sababu ilikuwa ni tishio kidogo kwa ajili ya mtu mzima kupotea na mfanyabiashara mashuhuri nchini.
Labda kikubwa zaidi ninachokiomba kwa serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha ulinzi maeneo yote ya mipakani kiasi kwamba wale wote waliohusika waweze kukamatwa na wasiweze kutoka nje ya nchi. Pia ushauri mwingine labda ni kwa wao wafanyabiashara wenyewe kuhakikisha kwamba wanakuwa na ulinzi wao binafsi.